Unamuonya nani?
Ushalugha shilingi.
Sasa sikiliza.
Na anaruhusiwa kufanya mazungumzo.
Anaruhusiwa yeye mwenyewe kwanza sasa hivi kuamua.
Wewe Mkule utamuonya nani?
Unamuonya nani?
Sikiliza.
Wewe Mkule ndio unaoja.
Tumsikilize kwanza Bumbuli hapa, alafu pengine kutakuwa kuna hoja zingine ambazo zikaibuka kutokana na majibu yake. Hassan Bumbuli.
Mtuache kwanza jamani, mtuache tupambanie ubingwa, alafu hayo mambo mengine mtatuuliza siku nyingine. Acha timu isafiri ije kupambania pointi 3, msianze kuwachanganyia habari wananchi.
Lakini mkichelewa chelewa hivi tayari atakuwa anaelekea huko kumwaga wino, maana anakoelekea atakuwa yuko free kuweza kufanya mazungumzo na timu itakayomhitaji, na inaonekana ofa ni kubwa sana ambayo imewekwa mezani.
Mkule, tuacheni kwanza jambo letu lililoko mbele ni ubingwa bwana. Acheni hiyo kwanza lipite, acheni tupambane. Haya mambo mengine myaache, mtayazungumza wakati ukifika.
Lakini wakati nyinyi mnajipanga na ubingwa, kuna wenzenu wanajipanga kuwabomoa kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna mahala pa kupita.
Unadhani ni una urahisi kiasi hicho mzee Mkule?
Mimi naamini hakuna lisilowezekana chini ya jua. Hassan Bumbuli,
Basi amini kwamba linawezekana pia yeye kuongezwa mkataba.
ni lini sasa? Maana muda umeshayoyoma, anaweza.
Wewe usituulize lini, usitupangie sisi. Tutaongeza mkataba, tutawaambia waandishi wa habari.
Bumbuli anasema tusiwapangie ni lini watampa mkataba ama atarefusha kandarasi yake beki kisiki wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, kaka mkuu.
Unajua sijui, lakini soko letu la wachezaji ndani, mchezaji asipoamua kucheza nje ni dogo sana. Ni dogo sana.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo kwa mfano Simba wakijiona wana Onyango yuko fiti, Inonga yuko fiti, Kennedy Juma au Mtaki Bakari.
Yeah.
Azam wakiona walizoa wakati wakina Heri na nani na nani wako vizuri wakina Moa, Bakari sio lazima. Hapo ndipo kiburi kama cha nani kinavyotoka.
Bumbuli.
Na haswa kwa wachezaji wetu ambao hawana hamu sana ya kwenda kucheza nje. Nahodha wa Yanga, kwa mfano Yanga watoe ubingwa, na mlinzi panga pangua wa national team, umeelewa eh? Umri sijajua vizuri, free transfer, ana kila kigezo cha kupata timu ya maana nje. Hapa Afrika, ukanda huu, South Africa, wapi, umbo lake Bakari vile vile. Lakini kwa sababu amerelax, yuko vizuri sana.
Na amerudi kwenye fomu. Yes.
Tunaona kwamba lazima acheze hapa, ndio maana Yanga wana kiburiko. Ila kumruhusu mchezaji mkataba unatiririka hivyo. Kwa mfano mwisho wa msimu Bakari akisema anaondoka, labda anaenda Berkane au wapi au wapi, Yanga hujua ipate chochote,
Ndio.
Bure itakuwa hasara.
na yeye atapata hela nyingi sana kwenye salary kwa sababu ameondoka kama free transfer.
Free agent.
Lakini kwa sababu tunaona huyu Simba tumewadhibiti, au Simba hawana time na Azam na nje hawezi kwenda, ndio iko. Ila riski walioingia Yanga ni kubwa, na sio Yanga tu, na sio kwa Bakari tu, kwa wachezaji wengi sana. Unashangaa mchezaji ana miaka 23 yuko on fire, amebakiza mwezi mmoja na timu bado ina uhakika wa kuendelea kuwa naye, tena kwa kiburi kabisa.
Yeah. Meneja yake ni nani?
Kasa Musa Kasa Ground, kiungo zamani wa Coastal Union.
Kasa Musa.
Kasa Musa Kasa Ground.
Anatusikiliza hivi sasa kutoka Tanga.
Mara nyingi anaweza akawa yuko Uturuki, Italy,
Ya, yuko Italy. Yuko Italy.
Okay.
ya kiungo wa zamani wa Coastal Union. Kwa hiyo of course mpira wetu kivyetu vyetu. Lakini imagine Laporte, Aymeric Laporte amebakiza miezi miwili.
Ulaya mambo huwezi kuyaona.
Alafu City imerelax inasema huyo kuna hela za Roma ni kabla hajaondoka Abramovich, kuna hela za PSG za Sheikh Alfani, Bayern Munich, Juve and everyone.
Wa kwetu huyu.
Kwa hiyo mpira wetu kivyetu vyetu.
Kwa sababu ukiiwekea taswira kauli ya Bumbuli kwamba tuacheni tunawaza ubingwa, lakini je, umemfikiria yule ambaye anakupa ubingwa, kwa maana ya mchezaji ambaye yupo uwanjani? Sijui umeelewa vizuri hapo. Na kwa hoja ya Legendari ashamaliza kila kitu, kwa sababu wanaona hakuna ushindani.
Kila kitu.
Simba nao pengine wamerelax, Azam, na ndio maana hata nakumbuka Jojobu wakati mwingine anabainisha ni muda sasa wa Azam FC ingekuwa anakwenda kutikisa hapa, uibomoe Yanga na Simba.
Kwanza of course you are right. Na kwa mashabiki wale wa ukweli kabisa katika lugha ya biashara, unajua mashabiki wa nje wanaongea na lugha ya biashara. Kwa mfano Bakari aondoke hivi free, inawauma uwanjani mchezaji kaondoka, lakini vile vile timu yetu haijapata hata hela.